Na mtazamaji, shukran kwa kuchagua taarifa zetu za Darubini Wikendi jioni hii ya leo, nikiwa natumai ubuheri wa afya mahali popote pale ulipo unapotazama taarifa zetu. Karibu. Mimi ni Kamchemenza, anayenisaidia kupeperusha taarifa hizi kwa lugha ya ishara ni Byron Abuli. Moja kwa moja tuanze kwa msururu wa kampeni za siasa ambapo naibu rais William Ruto ameahidi kutekeleza marekebisho makubwa katika huduma ya polisi nchini katika kipindi cha siku 100 za kwanza za utawala wake endapo atachaguliwa kuongoza taifa hili. Ruto ambaye leo ameongoza kampeni za muungano wa Kenya Kwanza katika kaunti ya Kiambu amesema utawala wake utaboresha huduma ya polisi. Kaunti ya Kiambu kwa siku ya tatu imekuwa mwenyeji wa kampeni za muungano wa Kenya Kwanza. Naibu rais aliongoza kampeni hizo huko Gachororo, Juja, Gatundu Kusini na Kaskazini, Mangu na Thika.
Tumesema ndani ya siku 100 tutabadilisha terms of service of our policemen and women, tuwapatie equipment ya kutosha, tuwapatie magari ya kutosha na tuwapatie allowance ya kutosha. Kazi yao ni moja, kulinda maslahi ya Wakenya.
Wakiwarai wapiga kura kuunga mkono azma ya urais ya Ruto kwenye uchaguzi mkuu ujao, viongozi wa Kenya Kwanza wameahidi kufufua uchumi wa taifa hili endapo wataibuka washindi.
Si vyeo ya viongozi ngoje kwanza, na mamlaka ya viongozi ngoje kwanza, tupange kazi ya kina nani? Ya vijana wa taifa letu la Kenya. Hebu nione wale wanasema tupange ajira ya vijana.
Sisi tutakuwa na mpango wa kuhakikisha ya kwamba nyinyi vijana mtakuwa munapata kazi, anaunda kazi milioni 1 kwa kila mwaka.
Nikisema freedom ya unga, mnasema coming. Freedom ya unga. Freedom ya unga. Freedom ya mafuta. Freedom ya mafuta.
Makamu wa Rais, pahali huko miaka 8 iliyopita ulisimama hapa hapa kuniombea kura. Na wewe ni mtu mzuri. Na mimi hata naona kama utaona Mungu na macho. Nikiangalia tu darubini mzuri. Alinisaidia mimi nikaingia bunge.
Awali hii leo, naibu rais ambaye ni mgombeaji wa urais wa UDA alihudhuria ibada ya Jumapili katika kanisa la Joy in Christ huko Gachororo, Juja, ambapo aliahidi kujenga kanisa kubwa endapo atachaguliwa.
We want to have an unprecedented election. An election that we are going to vote. It's going to be peaceful, and all of us will submit to the will of the people of Kenya and make our country move to the next level.
Ruto na viongozi wa Kenya Kwanza hapo kesho watapeleka kampeni zao kwenye eneo la Ukambani.